Eh bwana, mambo vipi? Hapa ni Wauzasura Online, tupo online, tupo tunanyesha. Hii ni emission tulisema tutakutanisha na watu wabaya, watu wabad, watu kilo sana, wasanii wanyama yuko fanya kazi ya mzuri sana. Hapa tuko mkartie hapo Best Rapper na leo tutawaunganisha naye. Mimi naitwa Nasibu bin Lukambo, nyuma ya kamera ni FMC Proda. Tulisindikizwa na Frank Kandundao. Emission ni Focaf. Hapa sasa tuko étape ya Focaf, restez toujours connecté, usitoke pale, tunatafuta mkutano tumfanzie zile ma surprise tunamfanziaka. Eh bwana, chao, tukutanane naye sasa. Eh bwana, ukipenda kupendeza, ukipenda upate mahali pazuri sana, tembelea D Exhaust. Ni boutique yenye iko na vitu vyote vya kuenea sana na iko na boutique, hotel na société ya gardiennage. Pour plus de contact, angalia numero ziko pale chini. Boutique ya kwanza iko Birere, ya pili nayo tuko Birere na ya tatu iko Moffice. Angalia pale utapata vitu vitamu sana. Hii ni emission, tunaendelea na emission, tunaangalia mnyama ule anachomoka kule nyuma, anaitwa the best rapper. Eh bwana, tumsogele kwanza. Ah, vipi mzee?
Kwema.
Tunafurahi kuona leo.
Mzuka yani.
Tunafurahi kuona leo.
Ah, nashukuru pia.
Tumekatembelea quartier yako, tunasema hapa tukikukosa tutafanya nini? Mimi Mungu ashindwake tunakuona.
Tunakuwaga tuko full makeke any time.
Sasa mwenye asubuhi umeshashaini sana hivi. Unaenda wapi sasa?
Hamna, tunajua tena wasanii. Kosa hela mfukoni lakini ungare tu. Maana ikitokea surprise ya kwenda Ulaya asiongee mtu.
Eh bwana, ni msanii mwenyewe yuko tayari every time and everywhere. Kila wakati iko tayari sana. Sasa hii tukisema hapo unavalia ngapi sasa tuanzie chini mpaka yulu?
Ah, unajua wasanii sisi maana hip hop kwanza. Sisi tunavaaga mavazi ambayo sio mpaka yao ya bei kali. Angalau tu ikae kihuni walai. Yaani hata mtu akikuona aanze kujiuliza hii vazi mwanzo alitoa wapi? Navovaa ni simple tu. Lakini kuna watu watazungushwa kichwa watajua nimevalia hata hela ngapi.
Sasa wale wa kuzungusha kichwa leo tupate majibu yao. Sasa hii tukiangalia mkichwa una dépenser ke ngapi kwa mwezi?
Ah, kwa mwezi unajua hii ni looks ambayo iko natural. Kwa hiyo hata kuipata imeshagharimu pesa nyingi, siwezi weza kuhesabu. Ila nikiingia saluni kuninyoa, kunisafisha, kufanya vitu vingi, siwezi kosa hata dola 20 ambayo naweza kuwa nimepoteza kwa mafuta, kunyoa na kuzibadilisha.
Aya, ya. Na hii miwani hapa nayo ni bei gani?
Hiki kitu hiki ndugu yangu sio hela nyingi, dola 5 walai.
Dola
Tano yani, tano kabisa.
Donc 20 plus 5 deja kwa kichwa ile inaendelea. Tukiangalia kuiji hii kagule, uliuzaka nao ngapi?
Hiki ni cha dola 10 mzee, pale tu kama la nini kidogo tu yani. Kwa jamaa wangu ananileteaga yani dola 10 hapo.
Yeye alisema ni vitu rahisi, lakini ukitizama ni vitu vya bei tu. Hapa tukishuka kwa pantalon nayo.
Hiki .com mitaani tu nilikuwa napita pita nikakiona iko sawa. Kajamaa fulani kakapiga tu ka dola 5, hata mwenyewe nilichana.
We mwenyewe ukachana.
Nilichana yani.
Unapenda ukae kiuni kiuni tu.
Yaani unaona nisingechana kuna mpumbavu angesema nimevaa kama yeye. Unaona bwana, au sio?
Wewe ni balaa.
Sio noma.
Alafu kiatu.
Kiatu? Si unajua jina yake?
Alexander.
Eh, hii ipo sawa yani. Hata wewe unaivaa, kwa hiyo sina maneno.
Hapa kuna kuuliza bei.
Sina cha sema yani hapa.
Eh bwana, mzee, hapa tulikuwa na preoccupation moya hivi. Est-ce que sasa tukikubeba mu studio sasa unaweza chana mzuri?
Hadi kuchanua ndugu yangu.
Ah.
Kuchana na wachana hadi na wachanua.
Eh bwana, mzee kashaitika hapa, ni sisi tunaelekea kwa Easy on the Beat BFM Monster anatuhakishia mambo. Chao, tukutanane mu studio à la prochaine.
Are you ready?
Eh bwana, sasa hakuna safari sio kuwa na mwisho, na leo tumefika hapa ndio kwa Easy on the Beat, tuko kwa BFM Monster. Karibu sana mu studio yetu mzee wangu.
Asante.
Hapa njoo kwa Easy on the Beat, anatafuta kutilia beat uchane watu wasikie tena ngoma yako ya za kama itakaza vipi.
Ngoma ipo sawa, unaona kwenye sauti yangu naamini nitaua vidonda.
Eh bwana, Easy on the Beat tuwekee ngoma pale mzee achane hapa. Unaonaje?
Nipo tayari.
Fresh fresh, mambo yote tayari.
Best Rapper Mwamba. Wananifuata kule, tupate kitu. Here's the big nigga for Africa. Best Rapper Mwamba. Hii ni freestyle. BFM. Yeah, music na ifile, nipo ndani ya safari kuhakikisha malengo kufaka nao jidai. Nimeanzisha na kazi na hakikisha nadibisha, wala jinga kuna yula kunitisha. Hizi vina nitoka tako kitambo, nilirap nikachana nikawahakikisha jambo. Rap nazifeel tena mi nafanya sana, nahakikisha malengo sina ula kunibana, nachana na tusua na hapa nimeanza. Nani yule mtakatifu wa kutangaza mabifu? Hapa nipo makini na easy rap, kuhakikisha easy beat, kuhakikisha ya malengo na shuti shuti beat na chana chana marap, na hakikisha ya malengo nazidi kutusua bado na flow tena flow tena mina bar nikigaa nina raha na hakikisha sina ndoto Hizo hisia za kujifanya najua, hawajui nilikoanzia, wakataka kutusua. Nina paa ya kuzingua kila mtu, kujadili hii mipango, ndo ndivyo nilizaliwa. Niite rapa Yesu nazichana juu ya maji, niite best rapper ndo mwamba wa nyumbani, niite yale mahaba nopendaga madada, ndo maana nahakikisha malengo, sinaga toto. Hip hop nilianzisha kipindi mkiwa wadogo, leo munatusua, munataka leta zarau. Nimezoea kuwa mkubwa, ni akili natimiza ya malengo, wala siendani nao. Nilikotoka ni mbali, mfano nyuki na asali. Pata habari iufili mistari, hapo ndo taamini kwa mi mtoto wa mjini, na kikisha malengo na wika di kijijini. Hey. Watoto wale wanataka beef nami, hawajui ya kwamba mi ni tofauti na wao. Waza fanya kama mimi, waza pita kama mimi, ila wezi kwa kama mimi, wezi kuwa mimi. Hizi rap nilianzishaka kitambo, kuwa nawambia watoto nafanya majambo na hakikisha malengo hadi kwa warembo, na ili nalofanya na hakikisha majambo. Hip hop never die, huku nimesha slide, nikifanya hiki kitu hakikisha walai, huku na hakikisha malengo slave die. Bora bwana.
Wow.
Wow.
Best Rapper kabisa, uko best rapper.
Mwamba. Thank
Ile jina inakustahili sana.
jina
Nikizani na kila mtu mwenye amefuatilia anaangalia kizi, wewe njo best kabisa, uko best.
ya jina inaongea wazi, inaongea wazi.
Jina ndo mtu kabisa.
Au sio?
Mimi napenda kizi unapanga mistari zako sana.
Mistari iko sawa. Naamini sana kwamba Goma watakuja kuelewa ni kwa nini walifumba macho.
Eh bana, tunafika ku surprise ya hii ni emission ya mwisho tunafanyaka surprise, tunafanya tombola, msanii mwenyewe unachagula, tunakufanyia naye audio video. Sasa papie ziko hapa, wewe peko unafanya tombola. Eh bana, mnyama mkali ameshachagua hapa, tusubirie tuone kama amechagua nani ambaye atafanya naye collab ya audio video. Itakuwa manager na is on the beat. Ni mnyama mkali pale, atakumanaje kila kitu juu hakose franka, ni yeye ni boss ya hombake. Umechagula nani mzee?
Bro, Falji.
Falj, yendo chumvi mwa hii mboga, mnafanya naye featuring hapa, bora inaenda mzuri sana pale, si ni shwari mzee? Mbona anza chana karatasi hapa?
Basi ni chumvi mboga za nani?
Naam.
Ni chumvi mboga za wanani?
Ah, yeye ndo anazoea kaimba vile, ndo chumvi mwa hii mboga. Hapa mtaimba naye hapa, ngoma inaenda mzuri sana.
Bro, huyu hapana I say.
Ah, hapana kivipi brother? Huyo si ndio wewe ndio umevchagula.
Ah, si unajua ni surprise.
Naam.
Wakikwambia utafute mwanamke mzuri, wote wanaopendeza kwa mavazi sio wanawake. Unaona bwana?
Ndio unamaanisha?
Yeye ni mwana hip hop, anafanya vizuri kwa upande wake. Lakini mimi sikutamani sana kuimba naye kwenye maisha yangu.
Naye ni mwana hip hop na wewe unafanya hip hop hapo, mkikutanana si mtafanya ngoma ya mzuri sana.
Ngoma inaweza kuwa sawa kama nataka, lakini mimi sitaki kwa sababu haijatoka moyoni.
Haijatoka moyoni mwako. Eh bwana, best rapper na Katara Falj ase hauko chumvi mboga ya kila mtu.
Hamna kabisa.
Kama ni mboga yako ya ni
Ni chumvi mboga za kwao kwa sababu I say that is the truth. Mtu atakuja kujiita chumvi popote kweli. Kuna mboga zenyewe zinakuja na chumvi. Na sisi tumezoea kula tu chakula haiko mpaka chumvi.
Unamaliza kula mboga uchungu yako pale mwenda
Mboga uchungu sasa utaleta chumvi ya nini?
Eh bwana, ilikuwa ni Wauza Sura Online, mbele ya mic ilikuwa Nasibu bin Lukambo, nyuma ni FMC Proda. Tulikuwa na mnyama mkali hapa Best Rapper, ukipenda mtafuta, angalia YouTube, Facebook, Instagram, kote utakutana, andika tu Best Rapper utampata.
Best rapper Mwamba.
Na ukitaka namba zake tukutane, lakini wabinti hapendake wabinti sana. Wabinti msichukue namba. Tukutanane na mwingine msanii, chao wala prochaine.
Wow.